Bwana, mambo mengi yanasemwa kuhusu tofali hizi za miamba ambazo zinatokana na miamba ya volcano ambayo ipo upande wa sehemu fulani ambayo inaitwa Holili, ambayo ni ndani ya wilaya ya Rombo mpakani kabisa na nchi ya Kenya, ambako kwa sasa kuna teknolojia hii ya kuyachonga matofali haya yakawa kwenye shape hii ambayo unaiona. Lakini katika haya ambayo yanazungumzwa, ambayo nitaendelea kukukumbusha, kuna moja ambalo huwa hawalisemi na ni la kweli, ambalo ndio nitakwenda kukusanua mwishoni mwa makala hii. Anasemwa mengi, lakini kuna moja la muhimu ambalo halisemwi, na mimi kama mteja wa matofali haya kwa miaka karibia 10 nitakwenda kukueleza hilo jambo moja ambalo huwa halisemwi. Nitakusanua, kwa hiyo fuatilia mpaka mwisho uone ni jambo lipi hilo linalo fichwa fichwa kuhusu haya matofali. Yes. Hizi tofali bwana, zamani zilikuwa zinatumika, lakini hazikuwa kwenye shape, hakukuwa na mashine zile za kukata vizuri namna hii. Kwa hiyo watu walikuwa wanachukua tindo, anaenda kule Holili, anachukua tindo na nyundo, inakuwa kazi yake ni kugonga kule miamba ili kuweza kutoa tofali ambazo zilikuwa nyingine ndefu sana, nyingine fupi, nyingine nene nene kidogo, yani hazina shape nzuri kama hivi, yani hazina shape maalum, urefu maalum, upana maalum na unene maalum, zilikuwa hazina, lakini zilikuwa zinatumika pia, na wazee walikuwa wanakwenda kuchukua hizo, akishauza kahawa zake amepata kahela nini, anakwenda anachukua tofali kidogo kidogo, alafu baadaye anajenga nyumba. Akishamaliza kujenga, akifanikiwa kujenga kwa tofali hizi, basi wazee walikuwa wanapika kapombe kambege, alafu wanawaita ndugu jamaa na marafiki na majirani, wanakuja kusherekea kwamba amemaliza kujenga, sasa anataka kufungua nyumba yake ya tofali aingie. Kwao ni wazee ambao kidogo hawakuwa na hela, sio wazee wa kawaida kawaida, lazima uwe una hela kidogo, una hela fulani fulani hivi, labda umeuza kahawa zako au umefanya biashara fulani fulani, umeuza ndizi, umeuza nini, ndio unakwenda kununua hizi tofali na unajengea. Ukishajenga sasa, kwenye kale kambege kuna nyimbo zinaimbwa. Kwa mfano walikuwa wanaimbaga, nakumbuka, lembe lembe nyeri naibola kwela umbe veishwe mdume vakamshingia ruko veishwe mdume vakamshingia ruko mapie mdume vakamshingia ruko lembe lembe nyeri naibola kwela umbe. Nyingine anasema teuli malandu mtenangu kainua pembe maulaula mama maulaula pembe. Nyingine mangalwa kandu kanguo naongantale mangalwa kandu kanguo naongantale. Anyway, na nyingine nyingi nitakupa tena mbeleni hapo. Sasa hizi tofali bwana, uimara wake, nakupa tu tabia zake kadhaa kabla ya kukupa ile ambayo inafichwa haisemi. Uimara wake ni mara 5 ya tofali za kawaida, kwa maana ile compressive strength yake ile nguvu yake ya mgandamizo ni mara 5 ya tofali za kawaida. Na kwa sababu ya tofali hizi ni imara kiasi hicho na ni za mwamba, unapojenga unaweza usilazimike kutumia mawe unavyotengeneza msingi ule sana sana pale chini, ambao katika ujenzi wa kawaida tunatumia mawe, lakini ukishakuwa na hizi tofali unaweza ukatumia hizi hizi pale kwenye msingi. Hebu kwanza nizipange hapa. Hapa napanga ili eneo ambako fuso ile tipa imekuja kumwaga libaki kwa ajili ya kuoteshea mazao, afu mimi napanga hapa kwingine ili eneo lisichukuliwe kubwa sana na iwe rahisi pia kuzihesabu, kwa sababu ile tipa ile ikimwaga mara moja fuso hiyo manake ni tofali 400. Kwa nataka pia hata kuhesabu inakuwa rahisi nishazipanga hivyo. Hizi tofali pia bwana, sifa yake nyingine ambayo inafahamika, bado sijafika kwenye ile ambayo haifahamiki wala haisemwi, ni kwamba unaweza ukajenga zile sehemu ambazo zina chumvi chumvi au magadi, na hizi tofali haziliki. Faida nyingine ya tofali hizi, yes, hazitalika kwa sababu ni imara sana. Unaweza ukajengea sehemu ambazo ukijenga kwa tofali nyingine, baada ya muda unakuta zimeanza kumomonyoka hivi baada ya kuliwa na Chumvi chumvi na magadi na nini ambayo viko katika udongo huo. Kwa hizi hazina hiyo mishe. Kwa hiyo wewe uwe comfortable kabisa kuzichukua hizi, agiza rock block wakuletee kokote ule. Na sasa hivi wamesambaa Tanzania nzima, wako Dar, wako Dodoma, wako sehemu nyingi sana. Kilimanjaro ndo wako kila mahali, Arusha, wapi wapi wapo rock block. Insta wapi wapi utawakuta rock block, wafuatilie huko uagize tofali hizi. Sasa ile ambayo hawasemi bwana, hizi tofali, sifa ya hizi tofali ambayo haisemwi sana kwa sisi ambao tunajenga kwa kuokoteza okoteza, yani unajikuta umejenga nyumba kwa miaka 7 au miaka 5 au miaka sijui 10. Hizi ndo tofali zetu sasa, kwa sababu kama mimi nilivyopata kahela nikaagiza hizi, manake zitakaa hapa muda mrefu na hazimomonyoki. Yani naweza kakata miaka 7 ndo nakuja kuanza kujenga. Kwa sababu hela yenyewe si ngumu mwanangu, utafanyaje sasa? Kwa hizi ukipata kahela kako kanunua ukaziweka sehemu, zinakaa muda mrefu mno na hazitaharibika. Kwa ambao hela zetu ni za mawazo au tunajenga kwa kupoteza koteza, tofali ni hizi. Hiyo ndo nilisema ni wasanue kwa leo. Yes, muhimu sana kuzingatia hilo. Rock block, tofali za miamba kutoka Holili Rombo. Bye bye.